Bwana, tunalibariki jina lako katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Tusalimiane namna hii. Mwambie jirani yako, karibu nyumbani mwa Bwana.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Andaa moyo wako kupokea neno la uzima au maneno ya uzima, na andaa masikio yako usikie kwa usikivu kila ambacho Bwana anazungumza nasi asubuhi ya leo, siku ya leo ya tarehe 13. Iandike kwenye ubao wa moyo wako. Amina. Ujumbe wetu leo hii uliotoka kwa Bwana kuja kwetu unasema umuhimu wa muda binafsi na Mungu. Umuhimu wa muda binafsi na Mungu. Ukiona jumbe kama hizo zinakuja, basi uwe makini. Ni mbiu inalia rohoni, ni kinanda kinalia rohoni, kinataka wana wa Mungu wawe na muda binafsi na Mungu. Maana yake muda binafsi wewe na Mungu kwa wakati wako wa pekee kukaa, iwe ni mtu mmoja unatenga muda wako binafsi wa kuwa na Mungu. Kama ni kundi watu wawili watatu, mmetenga kuwa muda binafsi na Mungu. Lakini huo muda binafsi na Mungu ni wewe na Mungu. Hapa tunazungumzia mtu mmoja mmoja. Kuna wale wanaosubiria uongozi wa viongozi wao, uongozi wa wachungaji. Leo tunafunga, leo tunaomba, saa kadhaa tutafunga na kuomba, tutakutana labda online tunaomba, tunasikiliza neno. Huo ni muda wa vikundi. Kwa hiyo muda binafsi ni wa mtu binafsi kujitolea, kujibidisha kwa Mungu, kutafuta kile ambacho Mungu anataka juu ya huyo mtu, au huyo mtu kuingia kwenye malango ya hema ya Mungu ili asikie kile ambacho Mungu anampa kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo mtu muda binafsi na Mungu, huyu mtu anaenda kwa kusali. Lazima uwe unasali, unaomba, lazima uwe unasoma neno. Huyu mtu anayetafuta muda binafsi na Mungu awe mtu anayesoma neno, kwa sababu neno litakujenga. Neno ndo Mungu mwenyewe. Neno lile likijaa Roho linakuwa na pumzi ya Mungu, litaanza kukufundisha, litaanza kukuonya, litaanza kukaripia, litaanza kukupa kesho ya maisha yako, yani mbele yako. Hili neno tunasema mtu binafsi anayetaka muda binafsi na Mungu lazima awe mtu wa kutafakari, awe mtu wa kumsikiliza Mungu kila anachokisema wakati akiwa kwenye maombi, bila kusumbuliwa na watu au shughuli zozote. Kwa hiyo kwa nini ni muhimu kuwa na muda binafsi na Mungu wewe peke yako? Cha kwanza, kukuza uhusiano wako na Mungu, kwa sababu mtu anayetaka muda binafsi na Mungu anakuza uhusiano wake binafsi na Mungu. Yaani wewe na Mungu mnakuwa marafiki, wewe na Mungu mnakuwa watu mlioshibana. Yaani wewe unakuwa ndani ya Kristo au ndani ya Mungu na Mungu anakuwa ndani yako. Kwa hiyo unapolala, unapoamka, unapotembea, Mungu anazungumza naye kwa sababu mko na uhusiano wa karibu zaidi na Mungu. Na pili, huyu mtu anayetaka uhusiano binafsi na Mungu anakuwa anapokea hekima. Hawezi kuwa mtu mwenye maneno mengi, hawezi kuwa mtu ambaye anaropoka tu. Huyu mtu atajua kwamba neno hili kwanza anazungumza na nani, mazingira gani, je, imenipasa niongee au ninyamaze? Kwa hiyo anapata hekima ya kimungu, anajua wakati huu wa kuzungumza, wakati huu sio wa kunena jambo hili, au jambo hili nilionalo moyoni, kuna watu kadhaa sipasi kuambia na kuna watu kadhaa napaswa kuambia. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Na mtu huyo anayetafuta muda binafsi na Mungu anakuwa na nguvu, anatafuta nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake, Zitamwezesha kushinda vita, zitamwezesha kushinda majaribu, na zile nguvu zitamtia nguvu mwili wake, nafsi yake na roho yake, na vyote wanakuwa wana ile nguvu ya Mungu au ule uwepo wa Mungu. Mtu huyo anayetafuta muda binafsi na Mungu, anapojaa nguvu za Roho Mtakatifu, hata akiingia kanisani, pale uwepo unaposhuka, lazima huyo mtu anatambua. Akiwa nyumbani anaomba, pale ambapo wingu la Mungu linabadilika, huyo mtu anajua, kwa sababu zile nguvu alizozijaa ndani ya mwili za Roho Mtakatifu atajua tu, kwa sababu ziko ndani yake, na huyo mtu ataendelea kuzilinda na kuzitunza na kuzitunza. Na pia anatafuta uongozi. Kila hatua ya mwanadamu, unapotafuta muda binafsi na Mungu, hatua yako ya kiuongozi utaipata. Hekima ya uongozi itakuwa juu yako. Wewe unaongoza familia, mke na mume, utajua namna gani ya kuiongoza ile familia, kwa sababu hekima ya uongozi itakuwa juu yako. Wewe ni kiongozi kanisani, ni kiongozi kwenye jamii, ni kiongozi ofisini kwako, ni kiongozi kazini kwako, kwenye taasisi, kwenye kampuni, kiongozi wa wafanyabiashara, kiongozi wa umoja labda wa kina mama, umoja wa wanaume, umoja wa vijana. Kwa hiyo unapokuwa na muda binafsi na Mungu, anakupa ile hekima ya uongozi, uongozi uliotukuka, uongozi ulio bora. Na ndicho kitu alichokuwa anakifanya kina Joshua. Hawakuongoza kwa akili zao, hawakuongoza kwa miemiko yao, hawakuongoza kwa maneno ya watu, waliongoza kile walichosikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tulio ndani ya Kristo, tumemwamini Kristo, uongozi wetu tunaopata ndani ya Kristo ni bora. Kwa sababu mke mume wanapokuwa naomba, ndoa hiyo itakuwa na uongozi ulio bora wa kimungu, haiendeshi kwa mihemko au hisia au kwa hali ya hewa na mazingira au kwa kusikia kwa watu marafiki na watu wengine namna hiyo. Aina nyingine ya pili unaweza kuipata, kuwa na amani na kujazwa na Roho Mtakatifu. Mtu anayepata muda binafsi na Mungu, huyo mtu muda wote amejaa amani, amejaa Roho Mtakatifu, amejazwa naye akakubali kujaa Roho Mtakatifu. Hana wasiwasi, hana mashaka, hata akitembea ni jasiri. Maana mwingine ambaye hana amani, hata akikuta watu wawili wamekaa, wale nahisi wananisema mimi, wale wananiteta mimi, yaani anahisi anakuwa ni mtu wa hisia mbaya. Lakini anayetafuta uwepo wa Mungu, muda binafsi na Mungu, huyu mtu muda wote amejaa amani, hawezi kuwa na mawazo potofu, hawezi kuwa na hisia mbaya. Nyingine, anaepuka maisha ya kiroho yale ya juu juu. Unajua kuna wengine wanakuwa na maisha ya kiroho yale ya juu juu, yaani akiwepo katikati ya watu yeye ni mtakatifu kuliko wale aliokutana nao. Akiwepo kanisani yeye ni mtakatifu, lakini akishatoka kwenye kundi la watu wawili watatu, ndio mtagundua kumbe ni kondoo kanisani, akitoka nje ni mbwa mwitu. Tunasema shetani kafunguliwa milango. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Kristo, ukipata ule muda binafsi na Mungu, hautakuwa na maisha ya kiroho yale ya juu juu. Tutaona kwa uhalisia, kwa sababu tunapoona kwa uhalisia, mwenendo wako, tabia yako, kuzungumza kwako, bidii yako, tutaitambua. Halo, halo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Petro. Kwani wakati Yesu amekamatwa, alimwambia, mbona tembea yako ni kama ya mtu huyu? Alikuwa haigizi, alikuwa na ule uwepo wa Mungu unaofunika, kwa sababu alikuwa na muda binafsi na Yesu. Kwa hiyo inatupa kujua watu walio na maisha ya kiroho ya juu juu, niende nifanane na wao, niige taratibu zao, lakini moyoni hayuko hivyo. Anaishi maisha ya mashaka yaliyojaa wasiwasi. Akimwona mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, Akiona wengine, muone yule anayepita, pua kama nguruwe, anajua kutukana. Kwa hiyo tunaona huyu mtu hana muda binafsi na Mungu, na wala hajataka kuwa na muda binafsi na Mungu. Kwa watu wanaokuwa na muda binafsi na Mungu, maisha yao yanazama kwa ndani zaidi kiroho na kimwili. Kimwili tunaona mabadiliko. Hata akikwambia nilisikia Bwana akinisemesha hivi na hivi, hakika yake huyo mtu amesikia, kwa sababu yuko na maisha yaliyozama ndani ya kiroho. Nimeona hiki na hiki, unajua kabisa huyu mtu ameona. Haleluya, watu wa Mungu. Mifano ya watu walioishi au waliowahi kuwa na muda binafsi na Mungu katika Biblia. Mifano ya watu waliowahi kuwa au waliowahi kuishi wakawa na muda binafsi na Mungu. Hiyo mifano tunaipata katika Biblia. Fungua Biblia yako kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 33 na mstari ule wa 11. Kutoka 33 na mstari wa 11, na unasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malangoni. Bali mtumishi wake Joshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Tunaona hao watu walikuwa na muda binafsi na Mungu. Tumemwona Musa. Mfano wa kwanza ni Musa. Mfano wa pili ni Joshua. Wakati Mungu anasema na Musa uso kwa uso, ndani ya hema, ndani ya kanisa, kwenye chumba cha ndani, ama ni nyumbani kwako unaomba, au umejifungia mahala unaomba, au mlimani, unazungumza na Mungu uso kwa uso. Na tunaona Joshua naye alikuwa hemani, ambaye Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa, naye alikaa hemani anatafuta muda binafsi na Mungu. Sasa kama Joshua alikuwa hemani na Musa, alijua Mungu wa Musa anashuka, anazungumza ana kwa ana, nami nataka ile nguvu au ule upako wa kumsikia Mungu. Kwa hiyo moyo wa Joshua ulikuwa unawaka, una kiu ya kuona. Hakwenda mbali, na alikuwa ni kijana. Angeweza kwenda na makundi ya vijana wengine, au angeweza kwenda na kufanya kazi zingine, maana kule kulikuwa na Walawi, kulikuwa na waimbaji, kulikuwa na kila namna ya uongozi. Angeweza kukaa, lakini alichagua kukaa hemani na Musa ili amsikie Mungu wa Musa akinena. Kwa hiyo tunaona okay, moyo wa Joshua ulianza kuwaka kumbe, na Mungu anasema nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Methali sura ya 8 na mstari wa 17. Kwa hiyo moyo wa Joshua ulianza kumpenda Mungu, na Mungu akamwonekania, akampa kijiti sawasawa na Musa. Leo tuko ndani ya kanisa, tumeketi ndani ya kanisa. Je, kuna watu wanaomba kutafuta uwepo wa Mungu pamoja na mchungaji? Wengine tunajua wako ndani ya kanisa, tunasema ni watu walioitwa kulibeba kanisa, waombaji wa siri za Kristo. Huwa hawawezi wakajidhihirisha, lakini wako wanaomba. Mchungaji hawezi akawajua, lakini wapo wanaomba kwa ajili ya kanisa, wapo wanaomba kwa ajili ya wachungaji, wapo wanaomba kwa ajili ya mchungaji apate mafunuo mapya, chakula kipya. Wapo hao, na wachungaji waombaji tunawajua, lakini kuna wengine wala hata hawana habari ndani ya kanisa, hawaombi, hata majumbani mwao hawaombi. Sasa muda kama mtu huombi mahala popote, utakuwaje na muda binafsi na Mungu? Wakati mwingine Mungu anataka aseme na wewe, umpe utulivu, umpe usikivu, lakini wewe uko busy na mambo yako, uko busy na vitu vingine. Wiki yote iliyopita nilisema kwamba moyo ukiwa na makando kando mengi na akili ikiwa na vitu vingi, Kuona uwepo wa Mungu, hawezi kumsikia Mungu. Tulizungumza hichi kitu Jumapili kwamba hata mkiwa marafiki, angalia ni rafiki yupo unaambatana naye, maana wengine sio wabaya, lakini uwepo wao tu kwako umerudi nyuma kiroho, umefukuzwa kazini, umeachika ndani ya ndoa, uwepo wao tu. Kwa hiyo kuwa na muda binafsi na Mungu inahitaji utulivu. Tumeona mifano ya watu wawili, Musa na Joshua. Tuangalie Kutoka 34 na ule mstari wa 28. Kutoka 34 na mstari wa 28 ambao unasema, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Tunaona sasa, tumetoka kuzungumzia kwamba mtu anayetafuta muda binafsi na Mungu, umuhimu wake anapata uongozi ulio bora. Hapa tunaona kwenye kitabu cha Kutoka 34:28, huyu ni Musa, alikuwa na Bwana siku 40 na masiku yake, akitafuta uongozi kutoka kwa Bwana, akitafuta namna kuongoza. Bwana anampa sheria, anaziandika huko maagano na amri 10 ambazo ndio leo tunatembea nazo. Hivyo ishie kufikiri na kuwaza, kama huyu Musa asingetoa muda binafsi na Mungu, tungejua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, tungejua maonyo yale Mungu anayotuonya, tungejua zile sheria za Mungu, tungejua yale maagano ya Mungu. Ni mtu ambaye alijisacrifice kwenye ulimwengu wa roho, maisha yake, mwili wake, akiwa msituni. Leo mimi na wewe tumejitoa sadaka kwa mambo mangapi? Tumejitoa sadaka kwa kuombea watumishi, kwa kuliombea kanisa, kwa kuombea hata watu wengine waokolewe. Tunaona mtu mmoja tu aliyetabika mlimani, lakini akaleta kaacha alama mpaka leo vizazi na vizazi vinajua kutenda dhambi ni kosa na utahukumiwa na Mungu. Awanaamini, asiyoamini anajua kuwa ni dhambi, uzinzi ni dhambi, uongo ni dhambi, kwa sababu sheria ilitoka hapa ya mtu mmoja aliyejisacrifice maisha yake na utu wake. Huyu alikuwa na familia, alikuwa na watoto, alikuwa na kanisa. Kwa hiyo ndio maana unakuta baadhi ya wachungaji wengine tunatafuta machimbo ya kutafuta muda binafsi na Mungu. Milimani unatafuta sehemu za utulivu, kama ni sehemu labda zimekaa labda polini au tambalale, mabondeni huko, au nyumba ambayo imetulia, hakuna mwingiliano wa kelele. Wanatafuta kuwa na muda na Mungu, waweze kusikia, waweze kuona, waelekezwe na wapewe mafunuo, nini kinachoendelea katika dunia hii yetu ya leo na nini tufanye. Mfano wa nne tunauona kwa Daudi. Mfano wa nne tunaona kwa Daudi kwenye ile Zaburi 63 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mfano wa nne au wa tatu tunauona kwa Daudi kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 ni Zaburi ya 63. Inasema, Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Mstari wa pili, ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nisione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo.
Kinywa changu kitakusifu kwa midomo yangu, nitakapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Tunaona Daudi huyu ni mtu ambaye aliandika zaburi nyingi, na unaona kitabu hiki cha Zaburi kimejaa nyimbo, kimejaa kusifu utukufu wa Mungu na ukuu wa Mungu. Huyu ni Daudi, alitafakari neno la Mungu, analisifu neno la Mungu akiwa peke yake. Tunaona hapa sema, kitandani mwangu nitakusifu, katikati ya makesha nitakuinulia sifa, midomo yangu itaimba. Sasa hapo Daudi anatufundisha, aha, kumbe hata wakati wa kusifu ama wakati wa kuabudu ni muda binafsi, wewe na Mungu kwenye chumba cha ndani cha kuabudu. Unaingia kwenye lango la kuabudu, kwenye lango la kusifu, ndio chakula chake Mungu. Kwa hiyo Daudi alichagua lango la sifa na kuabudu, hapo alipokuwa anapata mafunuo. Akisifu akiabudu, anaona mbingu ziko wazi, anapokea maelekezo, anapokea jumbe. Kwa hiyo wasomaji wa Biblia wanaelewa Daudi alikuwa ni kuhani, Daudi alikuwa ni nabii, Daudi alikuwa ni mwimbaji, worshipers. Akisimama kuabudu tu mbingu zinafunguka. Kwa hiyo hata leo makanisani tunao watu wengine wakiabudu, wakizama rohoni, wakiabudu wanaanza kutabiri au wanapata mafunuo, wanapata jumbe. Jamani, nilikuwa naabudu nimeona hivi. Sio ukikutana na mtu ama kiongozi wako ambaye hana maarifa, anaweza akatafakari vingine. Wengi wanasema ni pepo umeona, hawajui kama uwepo wa Mungu unafanya kazi. Kwa hiyo kuabudu kwako kunaweza kupeleka kuingia kwenye chumba cha ndani, wewe binafsi na Mungu, roho yako na Mungu vinaonana, roho yako na Mungu vinazungumza, unapata mafunuo, unaandika. Tuangalie mfano mwingine. Huu ni mfano wa Yesu Kristo kwenye kitabu cha Marko, Marko sura ile ya kwanza na ule mstari wa 35 ambao unasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Tunaona mfano mzuri ni Yesu Kristo. Aliondoka asubuhi na mapema, akaondoka mahali ambapo hapana watu, hapana kelele, hapana mwingiliano wa shughuli zozote, akaenda kuomba huko. Alikuwa anatafuta muda binafsi na baba yake. Tunajua Yesu alikuwa ni Mungu, alikuwa anatafuta mawasiliano na baba yake. Akirudi anarudi na ujumbe mpya, akirudi anajua atendeje, akirudi anajua baba yangu. Ndio maana alisema hichi ninachokifanya baba yangu amenituma, na hichi ninachofanya baba yangu naye anafanya. Haleluya, watu wa Mungu. Tuangalie kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 5 na mstari wa 16. Luka sura ya 5 na mstari ule wa 16 ambao unasema, lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Tunaona Luka anatuambia vile vile alikuwa akijiepua, yaani akijiengua kutoka kwenye makundi. Hapa tunaona Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini aliondoka, alikuwa akiondoka peke yake bila kuambatana na wanafunzi, na mara pengine anaondoka akiwa na wanafunzi. Kwa hiyo anapoenda kutafuta muda binafsi na Mungu, anaenda peke yake. Akienda kutafuta muda binafsi na wanafunzi, anaenda kuwafundisha namna ya kutafuta muda binafsi na Mungu. Mfano mwingine tunaona kwa Elia, kitabu kile cha Wafalme, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 9 hadi wa 13. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 9 hadi wa 13 nasema, akafika kunako pango akalala ndani yake, na tazama, neno la Bwana likamwijia, naye akamwambia, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita upepo mwingi wa nguvu, akaipasua milima, akaivunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwako katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwapo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwako katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu ikawa. Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamwijia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Tunaona Eliya alikimbia mauaji. Watumishi wa Mungu nyakati zile walikuwa wanauawa, akaenda akajificha kwenye pango. Bwana anamuuliza, mnafanya nini hapa? Tunaona maelezo anayojitetea. Bwana akapita kwa tetemeko, akapita kwa moto, akapita kwa upepo. Alikuwa anamdhihirishia Eliya kwamba nguvu zangu ni nyingi. Hizi nguvu ukizitaka, ukizihitaji, hautakuwa na hofu, hautakuwa na mashaka juu ya huyo Yezebeli anayepiga kelele juu ya watumishi wa Mungu. Hautaogopa miungu inayoinuka ya Farao, bali utasimama. Kwa hiyo tunaona sauti ya utulivu. Akatoka, alijua Mungu ana ujumbe na mimi, amenionyesha nguvu zote hizi, amenijenga niwe imara, ameniondolea hofu. Sasa nasikia kule kukata tamaa, moyo wangu umeinuka tena, kule kukimbia, ujasiri umenivaa tena. Anapokea maagizo ya kuanza upya, ya kurudi upya. Tunaona hapo Eliya alivyotoka kule, alikuwa ni moto kwa moto, yaani ukicheza naye moto. Kwa hiyo alienda kupokea kitu kingine kikubwa. Asingegawa moto kwa wale wanajeshi wa jeshi la Farao liokuja kumfuata kama hakuona moto. Aliona Mungu wake ni Mungu wa moto, alipita. Lile ilikuwa ni tabia ya Mungu, ilikuwa ni nguvu za Mungu zikapita. Kwa hiyo walivyomfuata, we shuka hapo mlimani. Kaambia, yaani niko ndani ya Mungu, nina mamlaka yote, unaniita we shuka mlimani? Kwanza acha niwashikishe adabu, moto wa Mungu wa rambi wa karamba. Watu wengi ametulia, hana hofu, kwa sababu ameona nguvu ya Mungu, ameona jinsi Mungu alivyopita, anajua kumbe natenda kama vile babangu anavyotenda. Ndio maana Yesu akasema, hivi ninavyotenda, kazi ninazozifanya baba yangu naye anazifanya, na mimi nimewapa kuzifanya. Kwa hiyo tunapata ujasiri na nguvu na uweza. Asingeweza kutuma upepo ukapita labda ukadondosha majumba kama hajaona upepo wenyewe jinsi ulivyo na nguvu na mahala palipotoka na jinsi unavyoathiri. Kwa hiyo leo kutana mtu anakuambia nimeona, inuka, tembea uende. Huyo mtu aliona viwete wakiacha magongo wakitembea. Huyo mtu aliona magonjwa akiwatoka watu wakipokea uponyaji, kwa sababu aliona Yesu mponyaji akitenda kazi. Aliona Yesu mponyaji nguvu zake zikiwavuka watu na kuwagusa wakapokea uponyaji.
Tafuta uwepo wa Mungu, lazima unasema hata lugha yake itabadilika. Ndio maana lugha ya Eliya ilibadilika. Ilivyoenda kikosi cha tatu, wakashika adabu, wakapiga magoti. Kwa ile dharau waliokuwa na mdharau, wakajua huyu ni mtu mwingine, sio yule aliyekimbia. Kwa alikutana na moto, alikutana na upepo, alikutana na nguvu zikamvaa. Kwa hiyo akamaliza vizuri. Halo, halo. Yaani mimi najiuliza, yaani kama mimi ningelikuwa Eliya kwa wakati huo, leo nakutana na vitu kama hivyo, unajua utaishikishaje nchi adabu? Hata wale watu wengine wanaongea ongea tu, moto walambe, ili wajue walitukuze jina la Mungu, wapomoke mbele ya Mungu. Ndio maana ilifika wakati wakaambia Mungu wa Eliya ndio anayestahili kuabudiwa, kwa sababu waliona amerudi na nguvu ambazo si za kawaida. Mfano mwingine ni wa Danieli. Mfano mwingine ni wa Danieli kwenye kitabu cha Danieli sura ile ya 6 na mstari ule wa 10, ambao unasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Tunaona fundisho lingine kwa mzee Danieli. Huyu alikuwa ni waziri katika ufalme wa Dario. Wachongezi, wafanyakazi wenzake wanamwonea wivu, wakatunga sheria, wakaipeleka kwa mfalme, igongelewe muhuri, iwe ni onyo kuonekana mtu anayeabudu au anayesali. Lakini akasema, kumbe mnanitafuta mimi, hamjui yupi niliye naye, hamjui nguvu nilizo nazo. Akasema okay, kama nilikuwa na sali asubuhi na jioni, nimefunga madirisha, sasa nafungua, alafu siombi kimya kimya. Akazidisha, akaomba. Anajua uwezo wa Mungu, anajua kile ambacho Mungu anamwambia, akanena. Alimtafuta Mungu. Tunaona hata wale waliokuja kumkamata na kumpeleka kwenye tundu la simba, simba hawakufanya chochote. Halo, leo kuna wengine kidogo tu hakuna kwenda kanisani, analia, Mungu wewe jua, hakika Babu unaona, maana uyachunguza yaliyo ndani ya mioyo ya wanadamu. Huyu mimi ananikataza nisiabudu, anabaki analia. Unakaa kwenye udhaifu, unakiri udhaifu. Inuka, tenda kwa hekima, chukua hatua, elekea kanisani, abudu. Sio mazingira wala sio watu, sio mahala yatakayoweza kukukatisha tamaa. Kama kweli mtu ambaye umeamini na umejaa amani ya Kristo na umejaa tumaini, umejaa Roho, una imani, huwezi kuacha kuabudu. Enzi zile ambazo sisi tunaokoka, mimi binafsi nilikumbana na mazingira magumu, sehemu ya kupanda gari, kwa sababu natoka wilaya moja naenda wilaya nyingine, sina pesa, natembea kwa mguu, maadamu nisikose kanisani. Nalauka asubuhi na mapema, niko njiani natembea ili nifike nyumbani mwa Bwana, kwa sababu najua neno la Mungu linasema msiache kukutanika, maana huko Bwana hushuka husema pamoja na sisi. Anaweza kashuka kwa ujumbe, anaweza kashuka kwa ufunuo wa kutumia mtumishi yule ambaye ananena wakati huo. Ndio maana kwa wale wasomaji wa Biblia wataelewa neno la Mungu linasema kwamba unapokuwa umeghafilika, una kitu chochote kimekukwaza, kimekuumiza, Nenda nyumbani mwa Bwana. Yoyote utakayemkuta nyumbani mwa Bwana, chochote atakachokuambia, moyo wako ukatende. Kwa hiyo nyumbani mwa Bwana ni sehemu ambayo iko huru. Unaweza ukaja ukamkuta mshirika mwenzako, sijamkuta mchungaji. Yaani kuna kitu kimeniumiza, kuna ndoto mbaya nimeiota, kuna mazingira magumu nayapitia, sijamkuta mchungaji. Wewe unalia unamwambia Mungu, si unaona hata mchungaji mwenyewe hayupo kanisani, nani wa kunisaidia? Sasa huyu nitamwambia shida yangu, kwani hata ana nguvu huyu, anajua kuomba huyu. Kumbe Mungu yupo pale. Ni wewe kufungua kinywa kumweleza mwenzako kama una amani ya moyo, na kuja kushangaa jibu atakalokupa ndio ufunguo wako, ndio kutoka kwako, maana upo hemani mwa Bwana kama umekuja kweli kumtafuta Kristo, ndo jibu litapatikana, au utapata jibu kwa kuwa uko hemani mwa Kristo. Kwa tunapo Danieli alidhihirisha ule uwezo wa Mungu na alibidisha kuomba mara tatu kwa siku. Halo, muulize mwenzako, wiki hii iliyoisha umeomba mara ngapi? Mwambie ni jibu rafiki, asikufiche. Tuache kwa wiki, kwa siku ameomba mara ngapi? Au ndio amechoka anaingia kwenye neti? Tunasema staili ya mbuzi ndani ya banda. Bwana mwenyewe anajua nimechoka, najirusha. Tajua wewe. Kumbe adui naye anakusubiria vizuri tu, anaona wewe una maarifa, wewe una akili, wewe una utashi, wewe sio mbuzi, hujaomba. Ndio siku unakunguntwa kweli, unakaliwa vya kutosha, ukiamka mbavu zinauma. Simu ya kwanza kwa mchungaji, leo si nimelalaje? Kumbe hujaomba. Mwambie jibidishe, acha uvivu. Kama una uvivu wa maombi, omba Bwana kusaidie. Haleluya. Mfano mwingine tuangalie mfano wa Mariamu kwenye kile kitabu cha Luka 10 na mstari wa 39 hadi 42. Luka 10:39 hadi 42. Tunamwona mwanamke mmoja ambaye ni Mariamu aliketi miguuni kwa Yesu akitaka ile faragha na Yesu. Inasema naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya huyu ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Tunaona hawa ni dada, huyu mbu mdogo na mani mdogo, Martha ndo mkubwa, yeye yupo na mambo mengi. Yesu yupo nyumbani kwao, yeye yuko na vitu vingi. Martha hakusoma wakati kwamba oh, Bwana anazungumza. Inaweza kuwa ni kitu cha unabii, kitu cha ufunuo kwenye maisha yangu, lakini yuko busy na jikoni, yuko busy na mambo ya nyumba, yuko busy kusema na watu. Lakini ndugu yake Mariamu ametulia. Martha huyo analeta mashtaka, mwambie aondoke. Lakini Yesu, tunaona jibu la Yesu lilikuwa zuri sana. Amechagua fungu lililo jema, alafu hakuna wa kumuondolea. Wewe unasumbuka na vitu vingi. Kwa hiyo ni mfano wa watu ambao unatulenga sisi leo. Tuna mambo mengi, tuna vitu vingi, wengine tunaacha kukusanyika, vinapelekea wengine hawafungi, hawasomi Biblia, hawana muda wa kutafakari neno la Mungu, hawana muda hata kuomba hata lisali zima hawana. Tunaona wale wanaojibidisha, mnaweza mkawa ndani ya familia mko watatu, mko wanne, lakini mwingine ana kiu ya kumtafuta Kristo kila siku, yeye Anakuambia, kwani wewe unaacha hata kuosha vyombo, umejifungia ndani unaomba. Umeacha kupika, unajifungia ndani unaomba. Vipi fanya hizo kazi? Amesahau kwamba hata ukitoka kwenye maombi bado unaweza ukaosha vyombo. Hata ukitoka kwenye maombi bado unaweza ukapika. Kwa hiyo lazima upate msuguano. Kama unakaa na watu kila dakika naingia kwenye maombi, sisi hata hatujui tunakula saa ngapi, haja toke kwenye maombi hatujui. Sasa siku hiyo ndo umekutana na malaika, umeingia saa 3 ukaja kutoka saa 10, umetuacha na njaa. Wana maana hujui wengine wanakula, wewe ushakula chakula cha roho umeshiba, hata hujui kama watu wana njaa. Umeweka kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo watu kama hao lazima ujue kufanya nini? Kuwashinda. Fungu hilo ulichagua ni jema, usikubali ukaondolewa, usikubali mwingine akachukua. Ndio maana Yesu akasema kila mtu alinde taa yake aliyopewa, mwizi asije akaiba, wala ile thamani ulio nayo wewe mbele za Bwana, ule utukufu ulio nao mbele za Bwana, usiruhusu nguruwe. Maana watu wasioamini, watu wanaokupiga vita, watu wanaokukatisha tamaa kwenye mambo ya Mungu, usiruhusu. Halo, tunakatishwa tamaa na marafiki, tunakatishwa tamaa na mazingira, au hata mtu binafsi anaweza jua akajikatisha tamaa yeye mwenyewe. Alikuwa na spidi ya kwenda kanisani, alikuwa na spidi ya kuomba, alikuwa na yaani kama hajafika nyumbani mwa Bwana hawezi kutulia. Lakini ghafla hana kiu tena ya kuja nyumbani mwa Bwana. Amepoteza mwelekeo wa kuja nyumbani mwa Bwana, aidha yeye mwenyewe, aidha marafiki, aidha ni kelele. Kwa hiyo zile kelele akazipa nafasi kwenye maisha yake, kwenye moyo wake, akamwacha Kristo. Mwambie jirani yako, Bwana kusaidie, au Bwana tusaidie. Kwa jinsi ya kuandaa muda wako binafsi na Mungu, jinsi ya kuandaa muda wako binafsi na Mungu. Nitakusaidia kwa kipengele kidogo sana, sababu wengine wote tunakuwa na muda binafsi na Mungu kwa kadri tulivyojiwekea sisi wenyewe. Mwingine masaa 10, mwingine masaa 8, kulingana na jinsi alivyokuwa katika viwango vya rohoni. Mwingine masaa 24, mwingine masaa 42. Binafsi na Mungu. Kwanza tunasema chagua muda maalum unaokufaa wewe kila siku. Yaani uone muda maalum unaokufaa kulingana na kazi zako. Uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mfanya biashara, uwe ni mfanyakazi, chagua muda wako binafsi na Mungu ambao ni muda maalum, iwe ni asubuhi, iwe ni usiku, chagua. Tumeona Yesu alichagua muda wa asubuhi, anarauka mapema, anaenda anaomba kwanza, alafu ndo anarudi kuhudumia watu wengine. Tafuta mahali pa utulivu, tafuta mahali pa utulivu. Tumeona Yesu alitafuta mahali pa utulivu, akaenda kuomba. Tumeona kwenye Luka 5:16. Wakati unaenda mahala pa utulivu kuomba, beba Biblia yako, beba daftari, andaa kalamu. Ukifika huko soma neno la Mungu kwa utulivu, sio kwa kuharakia. Soma neno la Mungu kwa utulivu na tafakari hilo neno la Mungu, na jiulize maswali kutoka na hilo neno la Mungu. Ujue hili neno linasema nini, lilikuwa linamaanisha nini, linanihusu mimi. Kwa sababu unaposoma kwa utulivu na unapotafakari, lazima hilo neno litakuja na majibu. Omba kwa moyo wa ibada na toba. Tunaposema moyo wa ibada, yaani unajua kabisa Mungu yupo, ameketi. Ule moyo wa Mungu wa ibada uwe nao wewe, alafu ingie na toba au anze na toba. Ukimaliza kaa kimya, usikie Mungu anasema nini. So wengine wanaomba maombi sana, alafu wanamaliza wanaondoka.
Ukimuuliza katika maombi umesikia Mungu anasema nini, hawezi kukujibu kwa sababu hajajipa utulivu kujua Mungu amezungumza nini. Yaani unapokuwa umemaliza kuomba, tulia, hiyo kwa kufumba macho usikie. Tunaona Elia alikuwa kwenye utulivu. Aliposikia sauti ya utulivu akatoka. Haleluya. Mathayo 11:28 utasoma kwa wakati wako. Yakobo 4 mstari wa 8. Kwa unampinga ibilisi, unakaa kwenye utulivu. Kwa hiyo ratiba hii ambayo nimekuandalia, ambayo inabeba hivyo vipengele 7, nimejaribu kuandaa ratiba labda ya nusu saa ya kuwa na muda binafsi na Mungu. Yaani nusu saa ambazo za kwako unakuwa na muda binafsi na Mungu. Dakika ya kwanza mpaka ya tatu ni maombi ya kujiandaa. Tuishie kufundisha hapa kwamba unajiandaa, kwa sababu tunajua hatuwezi kuomba sisi bila Roho Mtakatifu. Warumi 8:26 yeye anatusaidia. Kwa hiyo unajiandaa wewe mwenyewe binafsi na unaandaa uwepo wa Mungu. Unamwambia beba nafasi kwenye haya maombi, au beba nafasi ndani yangu. Roho Mtakatifu nisaidie, unibebe kwenye mbawa zako. Unajiandaa ili Mungu ajue kwamba mtoto wangu anataka kuzungumza na mimi, na aone maandalizi yako. Je, unapenda, unataka, umeazimia kutoka moyoni mwako? Ndio maana anasema wakiwepo wawili watatu, nipo katikati yao. Kwa hiyo Mungu atambue kusanyiko lako, uwe peke yako ajue. Kwa hiyo hii itafanya kwamba ile maombi unayoomba kwa ufupi, unamwomba Mungu, unapojiandaa unatakasa moyo, takasa, yani jitakase, na unaomba Mungu akuongoze, na unaomba Roho wa Bwana akusaidie kuelewa neno lake, kwa sababu lazima uwe na maandalizi. Unaenda kusoma neno, unaenda kutafakari, unaenda kuomba, unaenda kumsikia Mungu. Lazima ufanye maandalizi haya. Dakika ya 4 mpaka ya 10 kusoma Biblia. Soma kifungo chochote cha Biblia unachotaka usome kulingana na hitaji lililokupeleka kwenye maombi. Kama una hofu, unaweza ukasema, mfano ukasoma Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, ukasoma kwa umakini, kwa utulivu, ukasoma, ukachagua kusoma kitabu cha Yohana, likaza Yesu, Yohana 15, ujue maneno Yesu alikuwa anasemaje, au ukachagua kusoma Mathayo sura 6. Hizo dakika zinakutosha kusoma kwa utulivu, kuelewa mstari baada ya mstari. Unajua unaposoma kwa utulivu, pale unaposoma tu akili yako lazima itajiuliza kuna nini hapa, na pale pale unaweza ukapata hata ufunuo. Dakika ya 11 mpaka 15 ni tafakari. Tunapo kuna dakika 6 ni kutafakari. Jiulize maswali. Hii mistari niliyosoma kuna nini hapa? Inanihusu nini mimi? Unaweza ukasoma ile mistari, kumbe unaona kama ni silaha ya Mungu na kupiga wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima ufanye mabadiliko ya kutoka ndani yako, kwa sababu ile mistari inasema na wewe. Alafu utaona ile mistari labda yamkini nakupa njia, nini ufanye, nini uache, wapi uelekee. Labda inakuonya, acha tabia mbaya, acha unachokifanya. Kwa hiyo unatafakari. Ukishajiuliza maswali, kwa kuwa umeenda na daftari na kalamu, yale unayoyapata ndio majibu, yaandike. Ujue kwamba Mungu amesema nini juu yangu. Na muda mwingine anaweza akasema na wewe kwa ahadi, akasema na wewe kwa andiko, akasema na wewe kwa onyo, au akakuagiza kwamba labda ujumbe na kuagiza kampelekea mtu fulani. Hiyo ni agizo au fundisho analokufundisha wewe kulingana na maisha, mwenendo, tabia, marafiki, jamii. Kwa lazima uwe makini kuvidaka, uviandike. Ukishajua hapa sasa ujue kwamba ninatokaje, ufanye maandalizi ya kutoka, au kama ni utumishi naanzaje kutumika.
Ili unapokuja kurudi tena kwenye maombi upate njia iliyonyoka, namna ya kuanza, namna ya kukaa, na hivi vinatimiaje kwenye maisha yangu. Lazima ujue wakati na majira ya hivyo vitu kutimia. Kuna wakati mwingine ishie kuwapa ushuhuda kwamba wakati naomba Bwana aliniambia hichi kitu kitatimia baada ya miaka 7. Kwa hiyo nilikaa kwa kutulia. Wakati ulipofika inakaribia miaka 7, Bwana mwenyewe akanikumbusha. Nikaanza kuomba, nikakumbana na muujiza wangu, kwa sababu nilikuwa na utulivu. Kwa hiyo vyote vinakuwa unaviandika kwenye daftari, unaandika jumbe unazozipata. Kama umetafakari nimekujia wazo, andika. Ndio Mungu anasema na wewe hapo. Hiyo sio wazo lako, kwa sababu uko kwenye chumba cha Bwana, Bwana ndani yako na ndani ya Bwana. Hiyo sio wazo lako, ni unapaswa uliandike. Dakika ya 16 mpaka dakika 25 unaanza sasa maombi. Yaani ilikuwa ni maombi ya kwanza, ilikuwa ni maombi ya kujiandaa. Sasa hapo unaanza maombi. Dakika ya 16 mpaka 25 ni maombi. Omba kwa kufata muundo ule uliouona. Anza kwa kumsifu Mungu, kwa sababu tayari umeshapata njia yote. Anza kwa kumsifu Mungu. Tumeona mifano ya Daudi alivyokuwa akimsifu Mungu. Alikuwa anapata ufunuo, alikuwa anatabiri, alikuwa anapata mwongozo. Anza, naendelea kwa kukiri dhambi. Pointi ya pili, kiri dhambi. Umeshagundua yoyote, toba inafuata. Kutubu kwa moyo wa dhati. Unakiri, na unapokiri unaamua kuacha, usirudie tena makosa. Kama ni kutubu kwenye familia kulingana na muundo uliouona, alafu unaingia tena hatua nyingine ya kumshukuru Mungu, kwa sababu si kwa akili zako, sio mwenendo wako, sio ufahamu wako, bali ni Mungu ndiye aliyekufunulia hayo. Mshukuru Mungu. Cha pili, tunasema kinachofuata, tunasema kwamba kuomba kwa mahitaji yako na mahitaji ya wengine. Kwa umeshaona hizo jumbe zitakuwa zimebeba wewe, zitakuwa zimebeba na watu wengine. Ndio maana Yesu alikuwa akienda anaomba kwa ajili yake, anaomba kwa ajili ya watu wengine. Musa alikuwa anaomba kwa ajili yake, anaomba kwa ajili ya watu wengine. Anaenda kuomba kwa ajili yake, anapata na ujumbe wake na ujumbe wa watu wengine. Kwa hiyo unaenda kuomba kwa mahitaji yako na mahitaji ya watu wengine. Huku unakoomba kuna vingine utaamuru viondoke, kuna vingine utavitengeneza, kuna vingine utaamuru viondoke kwenye maisha ya watu, kuna wengine watapata haki zao. Hello. Kwa hiyo dakika ya 26 mpaka 30 inakupa kukaa kimya mbele za Bwana na kumsikiliza Bwana, kila atakachokusemesha, kila ambacho atakufunulia, kila ambacho amekutazamisha au anakutazamisha. Kwa unakaa kimya na kumsikiliza Mungu. Kukaa kimya kwa dakika hizo, utapata ujumbe wa kumsikia Mungu vizuri sana. Linaweza likaja kama wazo, linaweza kaja kama andiko au kitu chochote kinachogusa moyo wako. Maana mwingine anaweza akasikia msukumo ndani ya moyo wake, acha leo nende nikafanya hata usafi kanisani. Nimetoka kwenye maombi lakini nimeambiwa nikafanya usafi. Mimi nimetoka kwenye maombi, naambiwa nikapite niende labda pale Kongowe pale nikashuhudie. Kumbe ndio Bwana anavyotaka kubeba kwako hatua kwenda lile. Unapofungua kinywa umemsaidia mtu mmoja ambaye yamkini alikuwa ameandikiwa kufa, lile neno lako likamsaidia. Kwa hiyo tunaona hii ratiba inabadilisha maisha yetu ya rohoni, maisha yetu ya mwilini na maisha ya wengine. Kwa hiyo ni ratiba chache fupi ambayo kwa neema ya Kristo nimekuandalia, lakini kwa yule mtu ambaye amekuwa viwango vya rohoni na anapenda kupiga kasi. Najua kuna wengine wanapenda kukua na wengine hawapendi kukua. Wanaweza kukaa kanisani hata miaka 10, Wengine wakaja wakawapita, wako pale pale. Na hawa watu wanaweza kawa hatari kwa kanisa, kwa sababu ndo wa kwanza kufanya vita na wale walio ndani ya kanisa. Kaja tazama aka kamekuja juzi juzi tu, siku hizi kanajifanya kana moto, siku hizi kanajifanya kanaongea na Mungu sana, majungu yanaanza. Kumbe kuna mtu amekaa ndani ya kanisa hataki kukua. Huyu anayekuja anakamata, anaona, ah, nimechelewa mimi, nilikuwa wapi mimi? Mbona sikupata mafunuo haya? Mbona sikupata ujumbe huu mapema? Anahakikisha roho yake anairisha na anakubali kukaa na Mungu, anakubali kubadilika, anafanya masahihisho ya maisha yake kimwili, maisha yake ya kiroho. Akikwambia hichi kitu sitaki tena, hataki tena. Unajua kuna kuamua kwa mtu binafsi ambapo anaamua, mwingine anaamrishwa ila tia kule kuamua na Roho Mtakatifu, na mwingine anaamrishwa kutenda ule uovu au kubaki kule kwa sababu hataki yeye mwenyewe binafsi kwa sababu zake, au mwingine hataki kwa sababu kuna pepo limemzuia. Kwa hiyo ratiba itaibadilisha kwa ukuaji wako na kasi yako. Kama mwamini, unataka ufike viwango vya kina nani kwenye Biblia? Unataka uweje? Kwa hiyo ndani ya nusu saa hii ni mwongozo mdogo sana kwa tunaosema wale wanaoanza, ambao wanajizoesha, wanaenda kwa watoto wachanga, wanaenda wanakuwa, wanakimbia, wanadondoka. Huu ni mwongozo mzuri sana wa nusu saa. Lakini baada ya hapo kisha kuwa nenda masaa 5, nenda masaa 8, nenda masaa 10, nenda masaa 24. Kwa sababu kadri unavyozidi kupiga hatua kwenye ulimwengu wa roho, ndio vitu vingi unavyoweza kuvitafakari, ndio fahamu wako unapanuka na moyo wako unajaa vitu, na ndivyo akili yako inazidi kumuuliza Mungu maswali. Itafika wakati sasa mnahojiana, unauliza anakujibu. Hello, kama bungeni wana maswali na majibu papo kwa papo. Roho Mtakatifu ni zaidi. Je, uko tayari kufika hicho kiwango? Kwa ukikaa kwenye chumba cha Mungu unauliza swali na kujibu, mnaongea naye, itakuwaje kwa habari ya maisha yangu, maana siyaelewi. Meshangaa nakwambia wewe tulia, Mungu anakulinda. Kuna hiki, kuna hiki, ni fundisho kwako au unajifunza. Baada ya hapa nasema mimi ni baba, njoo tusemezane, njoo tuhojiane, nikufunulie mambo makubwa na magumu usiyojua. Zile siri usizozijua kwa Mungu zipo, lakini utazipata au kufunuliwa pale utakapokuwa na muda binafsi na nani? Na Mungu. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Taimba wimbo wa tenzi namba 67. Simama pale ulipo, tutaimba tenzi namba 67. Andaa moyo wako, taimba tenzi 67.